Ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Vijana wengi sana ambao wanatamani kupata mafanikio ingali wakiwa bado wadogo. Nikiangalia umaarufu wa Diamond pamoja na kazi zake ambazo anazozifanya, hii ni wazi kwamba ni moja kati ya watu ambao wameifanya tasnia ya muziki iwepo pale sehemu ambapo ilipo. Na tukizungumzia pia wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi Afrika, kwenye ile top 3 yangu mimi siwezi kuacha kumtaja. Na niseme kwamba kumekuwa kuna kitu ambacho Watanzania ama watu wa East Africa tumekuwa tukikiangalia kwa muda mrefu sana, na tunafikiri hii inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa kinamcategorize ama kinampa title msanii, especially pale inapokuja swala la yeye kuwa signed kwenye record label kubwa ambazo zinafanya kazi na wasanii wakubwa duniani. Mfano, Diamond ni moja kati ya watu ambao alikuwa ni yuko signed, na sijui kama bado atakuwa bado anaendelea kufanya kazi na Universal, lakini ni moja kati ya watu ambao alikuwa anafanya nao kazi. Na of course project yake nafikiri kwa akili yangu ndogo ambapo nilipokuwa nachanganua, nafikiri mimi sio moja kati ya watu ambao wanafahamu sana hayo mambo. Nafikiri ilikuwa ni A Boy from Tandale, ilikuwa ni moja kati ya project ambao uliowapa ili uweze kuona jinsi gani mnaweza mkafanya kazi. Na ulizungumzia kwamba umeenda wewe sio WCB. Kwanza ilikuwa ni wewe uone jinsi ambavyo mtakavyokuwa mnafanya kazi and then labda mnaweza mkafanya kazi na WCB. By the time pia Vanessa Mdee ni moja kati ya watu pia ambao walikuwa signed pia na Universal. Of course tulikuwa tunaona ile ni kitu ambacho tukawa tunasema ni international. Na of course nimemwona moja kati ya wasanii niliwasikia kwenye interview alisema kuwa international ni mpaka uwe signed na record label kubwa ambazo zinazofanya kazi na wasanii wakubwa. Lakini hapo hapo kwenda kufanya kazi na record label hizo ambazo zinafanya kazi na wasanii wakubwa, tumekuwa tukiona wasanii mnashindwa kufanya vizuri vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa kuliko ambavyo mlivyokuwa mnafanya kazi mkiwa nyinyi wenyewe. Especially Diamond ulikuwa unafanya kazi vizuri sana. Lakini A Boy from Tandale nilitegemea kuona inakuwa ni moja kati ya album kubwa sana ambayo imeuza sana. Mwisho wa siku hatuoni analytics ambazo tulikuwa tunatakiwa sisi mashabiki tuzipate kutokana na A Boy from Tandale ilivyouzwa. Hatujapata mpaka leo, na niliwahi kukusikia Sallam SK ulisema atakuja kulizungumzia, mpaka leo hatujawahi kulisikia likizungumziwa. Moja kati ya fact ambayo Vanessa Mdee alisema imemfanya, ambayo imekuwa ni challenge, mwisho wa siku anataka kuacha muziki, ni by the time alipokuwa na sign na Universal, alafu vitu alivyokuwa amekubaliana navyo vikawa vimeshindwa kwenda vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa. Sasa basi, mimi nataka wewe kama msanii mkubwa na umeshafanya kazi na watu wengi na vitu vingi ambavyo umeshavifanya, hebu tupe elimu kidogo juu ya kusainiwa msanii kwenye ma record label kama hayo. Ni vizuri sana kwenda kusainiwa ama unahitaji kutengeneza base yako ama foundation gani ambayo inaweza kukufanya ukawa ni msanii mzuri na ukafanya kazi ukiwa wewe kama solo?
Asante sana. Kwanza nakushukuru sana kwa swali lako zuri sana, na mimi napenda sana maswali kama hayo kwa sababu yanaijenga industry yetu sana. Unajua, moja ya ndoto zangu ni kwamba kesho na kesho kutwa nikifariki, watu waseme kwamba nafasi ndogo niliyoipata niliweka misingi ambayo imewasaidia vijana wengi wa baadaye katika kuwa na future nzuri katika sanaa na mambo mbalimbali. Tumefanya Wasafi.com, lakini ilibidi tuisimamishe kutokana na kulikuwa kuna njia za malipo tunaziweka zikae sahihi zaidi na kiurahisi. Kipindi kile ulipoaji ulikuwa kuna mambo mengi, mara nyota, masi nini, andika namba nini, yani ni ndefu kana kwamba mtu anaona babu wewe, mimi naingia zangu YouTube. Yani kulikuwa njia za malipo ziko rafiki, lakini tunashukuru mitandao sasa hivi imeweka njia zilizokuwa rahisi. Mtu ukifika pale, sisi tulikuwa tunamwambia mtu anataka akiingia, akibonyeza, anaandika namba yake ya siri, kitu na box. Na kiukweli wa Tanzania wana moyo sana wa kusupport wasanii wao. Ila miundombinu mwanzo haikuwa mizuri. Ndio maana kwenye show watu wanakuja, ndio maana YouTube watu wanaingia. Mtu akiingia YouTube pesa kama ni bure analiwa bando lake, lakini mtu kulaza yake bando lake la 1000 kuweza kuangalia nyimbo. So tunaweka miundombinu vizuri, lazima tuwe nayo kwa sababu mwisho wa siku tusipokuwa hizo platform hususan za kutoka nyumbani kwetu sisi haziwezi kutufaidisha. Wasanii wanatakiwa wapate riziki. Kuna vijana wengi wanataka kufanya muziki lakini wapate na maendeleo. Wanamuziki wa Marekani wanapata hela kwa sababu mtu akiingia Apple Music, akiingia iTunes, kudownload nyimbo moja si chini ya 1000.
Wakidownload watu milioni 1, unazungumzia bilioni 1. Na watu wanapata hela. Sisi kwetu huku YouTube sio kuna YouTube hamna hela inayotakikana hivyo. Kwa hiyo wenzetu watuzidi maendeleo, na unapopata riziki ndipo hapo unaweza kufanya kazi iliyokuwa kubwa. Sasa hivi Watanzania tunajitahidi sana kufanya kazi kwa mbinde, kwa sababu wenzetu wanaingiza hela nyingi, unapokuwa na hela nyingi unaweza kufanya creativities nyingi. Sometimes sisi tunamwambia mnafanya vitu vile vile, sio vile vile, mfuko nao unakuwa ule ule. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana nao, japo kuna ugumu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais juzi alipoongea kauli yake ya kwamba anatuwekea miundombinu iliyokuwa sahihi na kutuwekea vitu vilivyokuwa sahihi ili muziki wetu usonge. Tutashukuru sana. Lakini platform kuuza muziki utatusaidia. Mtu akikuchangia hata shilingi 100 100 tu, wakiwa watu milioni 1 ni milioni 100. Hapo milioni 100 hiyo ukipata, na maana mtu anaweza kushuti video tatu ya milioni 60, milioni 70, una uhakika na watu watapata kazi zilizokuwa nzuri. So mimi nafikiri tunairekebisha kuweka vitu vikae sawa na kila kitu kitakuwa poa, lakini tunashukuru sana mashabiki kwa sababu wana support sana. Imagine sisi Wasafi tunatoaga nyimbo wakati mwingine chini ya masaa 24 ina views milioni 1. Wakati mwingine ndani ya siku moja ina views milioni 1. Kama watu wana moyo wa kufanya hivyo, hawashindi kununua shilingi 100, shilingi 200, watu wanatoa, wanatusupport, watu wanatupenda. Kwa hiyo miundombinu tunaweka sawa na tunaamini itasaidia wasanii wengi sana. Labda nimjibu kama utaniruhusu kiongozi wangu Mendes nimjibu na wewe mwingine Mendes, ili kuboresha, kwa sababu najua wale wako nje wakati mwingine timing zetu hazijui. Moja kitu ambacho kwa kinanitesa sana kufanya kazi na Universal, mimi naweza kalala usiku hivi nikakurupuka, nikaona upepo ulipokaa au kesho niachie nyimbo fulani. Sometimes nyimbo zinatoka kimiemko. Basi napiga simu viongozi, nasumbua sana simu za usiku bwana. Bosi, mimi nadhani tutoe nyimbo fulani kesho. Sasa unapofanya kazi na watu kama Universal hamnaga miemko. Nyimbo unatakiwa wapi mwezi mmoja nyuma au wiki tatu nyuma. Sasa ukitoa nyimbo mwezi mmoja nyuma, alafu baada ya siku mbili kikafumuka kitu kingine kwenye mtandao, wewe unaonekana umetoa kitu cha uji. Itabidi upinduke na mtandao unasemaje jana. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana. Lakini nilijaribu kuambia wakawa wananielewa, na kuna time pia ndio maana nyimbo zangu nilikuwa nazitoa na upepo, na angalia upepo umekaaje naachia kwanza. So nimefanya kazi nzuri na Universal na nashukuru sana, wamenifikisha sehemu ambayo pengine nilikuwa sikuwahi kufika. Na experience, kuna sehemu zingine zilikuwa zina mapungufu kwangu, sehemu zingine zina mapungufu kwao, lakini ndio kujuana kufanya kazi na watu. Na tuko katika maongezi mengine, kama naweza nikaongeza nao contract nyingine au la, na still pia nataka kufanya kazi pia na baadhi ya wasanii wa WCB pia. So tuko tunazungumza katika maelewano ambayo yataongezea kukuza sana. Nashukuru.
That's power. Kabla hujazungumza, anayecheka anacheka, anayetia neno lake kabla yako anatia, wanaokutazama kwa bashasha wakisubiri utasema nini wanakutazama. That's power. Na nguvu ya kweli haina maneno mengi, huwa unakaa kimya alafu unaachia mawe tu, kama anachokifanya Zuchu, kama anachokifanya watu wote wa WCB na Wasafi kwa ujumla. Ametangulia kuongea mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz, amezungumza vitu vingi. Mimi nikisema mengine nitavunja heshima, lakini ameongea Mkubwa Fella, ameongea Salam, ameongea Tambwe, wameongea watu wengi. Alichokisema Romy Jons kuhusiana na uvumilivu na biashara ya muziki ni kitu kikubwa. Yamezungumzwa mambo mengi, lakini mimi nitajaribu kumkumbusha Zuchu vitu vichache sana. Zuchu ni msanii ambaye kama atatumia akili atapata mafanikio makubwa kuliko aliwahi kuyapata msanii yoyote yule wa muziki Afrika wa kike. Msanii yoyote yule wa muziki kwa Afrika, msanii wa kike hajawahi kupata bahati kama aliyoipata Zuchu. La kwanza, Mungu kampendelea, ana uwezo mkubwa sana wa kuandika ambao mwingine hana. Kwa hiyo nguvu zake aweke hapo. Mungu kamjalia kwenye taaluma ya muziki kuna kitu kinaitwa vocal presence. Akisound Jay-Z unajua huyu ni Jay-Z. Diamond akiimba, akianza tunajua huyu ni yeye. Kuna wasanii wenye sauti ambazo zikianza tunajua ni yeye. Zuchu Mungu kamjalia hiyo bahati. Mungu kamjalia Zuchu, amezungukwa na management inayojua biashara ya muziki.
Ni nani ambaye anajua biashara ya muziki Tanzania kwenye soko la loko kulinganisha na Mkubwa Fella au Babu Tale au Diamond Platnumz? Na nani ambaye anaweza kusema anajua biashara ya muziki ya dunia kujifananisha na Sallam? Hao wote wamemzunguka Zuchu. Mungu kamjalia Zuchu, kampa kila kitu. Wasomi huwa wanasema media ni fourth pillar of the country. Kuna bunge linaloongoza nchi, kuna serikali, baraza la mawaziri, lakini media kwa nguvu iliyokuwa nayo inaweza kufanya mambo makubwa sana. Mtu mmoja tu aliamka Burundi, alafu akasema ingieni mtaani kaueni wale mende, Wahutu wakaenda kuwaua Watusi. Mtu mmoja tu aliamka. Ndio nguvu mliokuwa nayo nyinyi. Leo mmejaa hapa kwa ajili yake Zuchu. Imagine Zuchu anaweza kufanya nini kupitia nyinyi. That's the power you have. Na nilipofika nilikaa kimya, nilitaka mtambue nguvu maana yake ni nini. Power maana yake ni nini. Zuchu ana nguvu ya management, ana nguvu ya Mungu ambayo amempa kipaji, ana nguvu yenu nyinyi. Hivyo vinne nilivyovisema akivizingatia, mimi niko hapa kuisubiri safari ya Zuchu ambayo itakuwa ni kubwa kuliko ya msanii yoyote wa kike aliyewahi kutokea Afrika. Asante sana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Mimi Kingwendu naangalia PTVTanzania. Heno heno kwa raha zangu.